Bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club, mnyama huyu kutokea mitaa ya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam, leo hii ana kibarua kizito sana cha kwenda kucheza mchezo wake wa 24 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara majira ya saa 1 kamili za usiku, ambapo atakwenda kucheza na wanalambalamba kutoka Chamazi Azam Sports Club, ambapo mchezo huo utakwenda kucheza majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku Azam FC wakiwa ndio wenyeji wa mchezo huo wa siku hii ya leo. Ebana, kikosi cha Simba Sports Club kimekwisha kutolewa na kocha wa Simba Sports Club Pablo Franco Martinez, ambapo amesema kwamba wachezaji wote wapo vizuri na hivyo basi hii leo atahakikisha anapata ushindi kwenye mchezo huo wa 24, huku wakiwa na pointi zake 49 kwenye michezo 23 ambayo amekwisha kuicheza mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports Club ikiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiongozwa na Dar es Salaam Young Africans ambao mpaka hivi sasa wana jumla ya pointi 60 kwenye michezo 24 ambapo imekwenda kucheza mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ebana, Simba Sports Club itawakosa baadhi ya wachezaji wake muhimu akiwemo Bernard Morison ambaye amepata likizo fupi na uongozi wa Simba Sports Club. Hivyo basi mchezaji huyo ndani ya siku ya leo ataukosa mchezo huo kutokana na kwamba atakuwa nje mpaka mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa siku hii ya leo ni Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka huyu. Hii siku ya leo ataukosa mchezo wa siku hii ya leo kutokana na kuwa na majeraha ambayo mpaka hivi sasa basi bado hajapona, na hivyo kocha kuweka wazi kwamba mchezaji huyo ataukosa mchezo wa siku hii ya leo. Ikumbukwe Clatous Chota Chama ni moja ya wachezaji muhimu sana kwenye klabu ya Simba, lakini hivi sasa ataukosa mchezo wa siku hii ya leo kutokana na kuwa bado anauguza majeraha yake ambayo aliyapata kwenye siku kadhaa zilizopita. Ebana, mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa siku hii ya leo ni Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Huyu pia bado anauguza majeraha yake huku akiwa nje ya uwanja kwa siku kadhaa, akiwa chini ya uangalizi wa madaktari kuhakikisha anakwenda kupata afueni kwenye siku za usoni, lakini kwa siku hii ya leo bado afya yake haijatengemana, hivyo Jonas Gerard Mkude ataukosa mchezo wa siku hii ya leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Ebana, lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakuwa nje kwa muda mrefu ni Hassan Dilunga ambaye alikuwa na majeraha ya muda mrefu na hapa mpaka hivi sasa bado hajapona, na hivyo akutokuwepo kwenye kikosi cha siku hii ya leo. Hivyo basi Simba Sports Club itawakosa wachezaji wake muhimu watatu ambao ni Clatous Chota Chama, Bernard Morison pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao hivi sasa basi wapo nje ya uwanja huku wakiwa na matatizo mbalimbali. Lakini kocha wa Simba Sports Club amekiri ya kwamba mchezo wa siku ya leo ni mchezo mgumu sana, lakini atahakikisha anapata pointi 3 ili kuendelea kukaa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akiwa anamfukuzia mpinzani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Na kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi, basi endelea kutembelea chaneli yetu, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kupata taarifa kila tunapokuwa tumekuwekea kila siku masaa 24.